Ni vizuri wananchi wakafahamu 23/24 mbali na mapato
Ndio.
Yeah.
tumefanya nini? Ndugu waandishi, naomba niwaambie wanamoshi, kwa mwaka huu wa fedha 23/24 tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambazo ametupatia. Sisi wanamoshi 23/24 tumeweza kupokea Tanzania shilingi bilioni 44.9.
Hiyo ni manispaa.
Shilingi
Bilioni 44.9.
44.
Fedha hizi zimekwenda kwenye mambo mbalimbali. Kama unafahamu tuna watumishi, lazima huduma ziendelee. Kwa zimekwenda kulipa watumishi mbalimbali ambao wanahudumia wananchi wa manispaa ya Moshi na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia zimekwenda kufanya shughuli mbalimbali za uendeshaji wa kazi za serikali. Lakini pia tumekwenda kutekeleza miradi mbalimbali. Kwenye miradi pekee ambayo nitapenda kuizungumzia kwa upana, kwenye miradi tumepokea bilioni 10 milioni 222 laki 596 680.28. Bilioni 10 milioni 222 laki 596 680.28. Hizi ni fedha ambazo tumepokea kwenye miradi ya maendeleo, na fedha hizi zimekwenda katika maeneo tofauti. Kama mnafahamu, tuna sekta ya afya tumepokea bilioni 1.6, na bilioni 1.6 za ambazo zimekwenda kwenye idara ya afya. Kati ya fedha hizi tumepeleka milioni 800 kwenda kuendeleza ujenzi wa hospitali ya manispaa ya Moshi. Lakini pia tumekwenda kununua vifaa tiba takriban milioni 400, ambapo tumekwenda kupanua zahanati ya Shirimatunda. Kwa tumekwenda kununua vifaa ili kuifanya sasa iendane na kutoa huduma ya vituo vya afya, kwa sababu Shirimatunda sasa imetoka kutoka zahanati imeingia kwa kituo cha afya. Lakini pia Msandaka ambako na kwenye pia tumefanya upanuzi ili ukifanya kiwe kituo cha afya, tumepeleka vifaa tiba. Lakini pia tumefanya ukamilishaji wa jengo la OPD na maabara, jengo la mama na watoto kwenye kituo iko cha Msandaka. Lakini pia naomba nizungumzie kwenye elimu. Mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana kwenye elimu. Zaidi ya bilioni 5 zimekwenda kwenye elimu. Bilioni 5 ambapo fedha hizi kutoka serikali kuu na wafadhili tumepokea bilioni 4.6, lakini mapato ya ndani pia tumepeleka milioni 350 laki 380 elfu kwenda kufanya maboresho mbalimbali na ya miundombinu kwenye sekta ya elimu. Na kwenye elimu naomba nizungumzie vitu vifuatavyo.
Ndio.
Kwanza niwapongeze wana Moshi. Kama mnafahamu kwenye mikoa hii ya Tanzania, Moshi walikuwa mbele sana kwenye elimu. Kwa hiyo tuna majengo mengi, tuna shule nyingi ambazo ni chakavu. Na hapa sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaleta fedha nyingi sana za ukarabati, lakini kujenga miundombinu mipya ambayo inaendana sasa na usasa. Kwa mfano kwenye ukarabati pekee tumepeleka milioni 320 ambapo tumekarabati shule ya msingi Mawenzi.
Yeah.
Tumekarabati kumlazi, tumekarabati shule ya msingi Mwenge, tumekarabati shule ya msingi JK. Hizi shule ni shule ambazo zilijengwa mwaka 1950.
Kwa maana kwamba ni shule kongwe hizi.
Shule kongwe.
Eh.
Ukiangalia JK imejengwa mwaka 1954, lakini tumeanza kufanya ukarabati. Ukipita nafikiri unaona mambo yamechangamka. Lakini vile vile ukienda Mwenge utaona mambo yamechangamka.
Ndio.
Lakini alikadhalika naomba niizungumzie Mawenzi. Mawenzi Sekondari niizungumze kwa pekee kwa sababu ukifika Mawenzi Sekondari tumepeleka Tanzania shilingi zaidi ya bilioni 1.5 wakati wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia.
Ndio.
Kwa mwaka 23/24 tumepeleka milioni 726 wakati mimi nikiwa Moshi.
Yeah. Moshi.
Kuanzia Februari mpaka Juni 30 tumepokea milioni 726 ndani ya Mawenzi Sekondari.
Na hizi zinakwenda kufanya nini pa?
Mawenzi fedha hizi zimekwenda kujenga madarasa 12, 9 tayari yamekamilika yanatumika.
Okay.
Last week Mheshimiwa Mbunge alifanya uzinduzi wa madarasa 9 na sasa yapo matatu mengine tunaendelea kuyajenga. Lakini pia tunajenga mabweni matatu ili kuweza kuwezesha wanafunzi wetu wa advance. Kwanza tunafanya upanuzi wa advance na kuwezesha wanafunzi wetu wa level waendelee kupata nafasi ya kuendelea zaidi.
Yeah.
Lakini tumeongeza matundu ya vyoo 12. Kwa milioni 726 ni fedha ambazo tumezipokea hizi karibuni na zinafanya kazi pale Mawenzi. Lakini ukiangalia kwa mwaka fedha uliopita tulipokea milioni 750 za ukarabati.